Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, mtazamaji wa The Minute TV, leo tuko na moja kati ya waigizaji ambao wamefanya mambo makubwa sana Tanzania, lakini licha ya kufanya mambo makubwa wamejaribu kuinspire vijana wengi sana kuingia kwenye industry ya filamu. Huyu hapa si mwingine ni Rose Ndauka. Heshima yako.
Nashukuru sana.
Umependeza.
Asante.
Actually nimeona ofisi yako nice.
Asante.
Hongera.
Nashukuru.
Kuna vitu vingi ambavyo unavifanya, tuna appreciate kazi zako, lakini pia tunaona unatoka nje na vitu vingine kama hivyo hapo. Ni one year right now ulijaribu kuweza kuintroduce vijana wengi kuingia kwenye industry ya filamu, hasa kwenye ile series yako ya How to Cheat, right?
Good shit.
Ya Hooch. Vipi ile project iliishia wapi?
Project bado inaendelea kwa sababu series inachukua vitu vingi sana, na kitu ambacho tunaangalia sasa hivi hatutaki kufanya vitu kwa mapungufu. Kwa hiyo tunataka kufanya vitu kwa wakati, lakini pia competition imekuwa kubwa, watu wengi wanatoa series. Kwa hiyo tunataka tukitoa kiwe kitu ambacho kiko very unique. Yeah.
Kuna unatuhakikishia kwamba vijana wajiandae huko mtaani.
Of course, wajiandae.
So how to Cheat tu au kuna project zingine more and more?
Kuna project nyingine ambazo bado nafanya.
Hongera sana. Umefanya kazi Seacliff, kitu ambacho aidha kwa namna moja au nyingine tumejaribu kukifuatilia. Kitu gani ambacho kilikufanya utoke Seacliff uingie kwenye tasnia ya Bongo Movie?
Kitu ambacho kilinifanya nitoke Seacliff nadhani ni mimi mwenyewe ile kutaka kufanya kitu cha kwangu. Yaani nilikuwa naona nilikuwa nafanya kazi na lakini bado nilikuwa nahisi kuna kitu ndani yangu kinahitajika kutoka. Kwa hiyo kile ndio kitu ambacho kilinifanya nitoke kufanya kazi Seacliff na kuanza kujitegemea mimi mwenyewe binafsi.
Nani alikuintroduce sana kwenye industry ya filamu?
Ambaye ameniintroduce ni Single Mtambalike na Jacob Steven. Yeah.
Kitu gani ambacho unakimisi sana kwa Jacob Steven?
Na miss vitu vingi, lakini siwezi kusema na miss kwa sababu yupo muda wote ambao nikitaka hivyo vitu namfuata au nampigia simu kumwambia oe baba bwana kuna hiki na hiki nahitaji msaada wako au nini hiki na hiki. Kitu ambacho nakikumbuka na kimeweza kunijenga katika tasnia ya filamu lakini pia na maisha yangu yote ni namna ya kujituma, namna ya kutokata tamaa. Yaani waliweza kunijenga kuwa msanii shupavu. Kwa sababu nikiwa location nilikuwa na uweza namna gani ya kushirikiana na wenzangu, kumsikiliza director, kusikiliza yani watu wale ambao wanafanya production. Kwa hiyo ni wamenijenga vizuri na sitoweza kuwasahau.
Story gani ambayo ukisikia aidha kwenye Facebook, Instagram, Twitter huwa haikupi raha, inakunyima maybe hata kula?
Vitu ambavyo nikisikia kwenye mitandao ni watu wanavyotumia vibaya jina langu. Unakuta mtu amefungua account ya Rose Ndauka while yeye sio Rose Ndauka. Sometimes anatapeli watu. Kwa hiyo vitu kama hivyo haviwezi kunipa raha, vinasononesha. Yani unaona kabisa kwamba kuna mtu ameibiwa kwa ajili ya jina lako, yani sio kitu kizuri.
Imeshawahi kutokea na ushawahi kupata taarifa kwamba kuna mtu ameshawahi kuibiwa kwa kutumia jina la Rose Ndauka?
Yes, kimeshawahi kutokea, nilipata taarifa lakini nikaamua kutangaza kwenye mtandao ambao unaotumia kwa mara nyingi ambao ni mtandao wa Instagram na kuambia wengine kwamba sio mimi naitumia jina Rose Ndauka kwenye Facebook kufanya biashara. Yes.
Unawaambia nini sasa ambao wanatumia jina lako vibaya?
Mimi naweza nikawaambia tu hao wanaotumia jina vibaya unaweza hata wasiache, lakini wale ambao wanamfuata mtu labda kutokana na jina lake waangalie, wafanye uchunguzi kabla hajafanya naye biashara kwamba huyu ni kweli Rose ama sio yeye, kwa sababu utapeli umekuwa mwingi.
Star gani ambaye umefanya naye kazi na unaona da, I say bila yeye hiki kitu kisingeenda, hii filamu bila yeye hiki kitu kisingefanyika? Star gani ambao unakuwa proud na yeye all of the time?
Star ambao nakuwa proud nao muda wote Jacob Steven, Single Mtambalike, marehemu Steven Kanumba, namkumbuka, nilikuwa nafanya naye kazi vizuri, na wengine yeah, lakini hao nawapa mstari wa mbele.
Yes, umekuwa kwenye mahusiano muda ule, mahusiano ya kimapenzi maybe, lakini pia umekuwa kwenye filamu.
Unahisi hivyo vitu viwili viliweza kuchangia wewe utoke kwenye mahusiano ukaamua ukite sasa right now kwenye kazi zaidi?
Unajua tunavyokuwa tunatoka, kuna ukuaji wa binadamu. Kwa kuna kipindi unavyozidi kukua unakutana na changamoto. Kwa zile changamoto unaweza ukachukua zile changamoto na zikaweza kukubeba. Kwa nadhani mapenzi yameweza kunisaidia kwa namna moja au nyingine mimi kufikia hapa, lakini pia tasnia ya filamu imechangia asilimia kubwa sana ya mimi kufikia hapa nilipo. Yeah.
Ukiachilia mbali Bongo Movie, Rose Ndauka right now anafanya issue gani?
Rose Ndauka right now ni mjasiriamali, mfanyabiashara, lakini ni mama. Yeah.
Kisha nimemwona mtoto wako ni msumbufu sana Instagram. Huwa unapenda nini sana ukiamka asubuhi unapomwona mtoto wako maybe anaenda shule au something like that?
Namshukuru Mungu tu kwa ajili ya yule mtoto. That's it, yeah. Kuna vingi ananifurahisha, lakini kikubwa namshukuru Mungu kwa baraka alizonionyesha.
Moja kati ya caption nyingi ambazo naziandika kuhusu huyo mtoto ni kumshukuru Mungu. Unahisi kama anakufikisha hatua fulani ambayo wewe hukutegemea kufika, au anakupa mafanikio ambayo wewe hukutegemea kabisa kufika?
Hapana, naona baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Yaani ndio kitu ambacho nafurahia kwa sababu nikimuona yeye naona kweli Mungu anatenda. Kwa sababu nilikuwa Rose na sasa nimekuwa mama wa mtu fulani au wa mtoto fulani. Kwa hiyo naona kabisa kazi ya Mungu.
Actually tumeona ukiwa Dubai, vipi kuna project mpya ambayo inafanyika huko nje?
Nilienda kibiashara. Yeah.
Hamna project?
Hapana, sio project ya movie.
Okay, tunatoka sasa kwenye teknolojia inakuwa right now, tunatoka kwenye 4G tunaenda kwenye 5G, na ukianza kuangalia industry ya nje kwamba kuna watu kama wakina Jackson, wakina Noise Children, ukiingia kwenye mitandao unapata movie zao, lakini sasa hivi ukiingia movie aliyofanya Rose Ndauka huwezi ukaipata. Vipi sasa hivi umejipangaje kwenda na teknolojia hiyo hapo, kwamba tunahitaji watoto wetu sisi, japokuwa ni wadogo, watoto wetu sisi ambao watakuja kuishi miaka 20 mbele waje waipate movie ya Rose Ndauka ya mwaka 2019, 2018, 2017.
Kama ulivyosema technology inabadilika, kwa hiyo na sisi tunaenda the way technology inavyozidi kubadilika, na sisi tuna improve vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kuweza kwenda na technology.
Ya, tumeona wasanii ambao wanafanya Bongo Movie, tumemwona Lami Girls anafungua movie cinema, Duma akafanya hivyo pia, Wema Sepetu lakini pia alifanya hivyo. Wasanii wengi wengi hatujaona kwa upande wake. What the problem?
Very soon.
Na actually tumekumisi toka miaka fulani hivi ambayo haujafanya kazi nyingi sana. Wewe unahisi tatizo ni nini sana?
Hamna tatizo, yani ni mabadiliko tu na mimi mwenyewe kujiweka sawa kwenye upande wa kibiashara na upande wa kifamilia na tasnia kwa ujumla.
Tesa sisi mashabiki zako. Umeanza kutufanyia masuala ya kina Jay-Z miaka mitatu anaachia nyimbo moja.
Sio mbaya vile watu wanataka, tunataka kufanya kitu kizuri, kwa hiyo sio mbaya kupata muda wa kujiandaa na kufanya mengine pia.
Ukiona watoto wa kike ambao wako mtaani wanakuwa proud na Rose Ndauka kwamba mimi role model wangu ni Rose Ndauka, kitu ambacho maybe miaka 30 nyuma ulikuwa hujawahi kukifikiria. How do you feel?
It's obvious I'm feeling good and I'm feeling blessed.
Naambia
Naambia maisha sio lele mama, wapambane, ambao wako shule waichukulie shule serious, wasome, ambao wako kwenye kufanya biashara basi wafanye biashara na wasikate tamaa kwa sababu changamoto ni nyingi.
kitu gani cha mwisho ambacho unakimisi kutoka kwa marehemu Steven Kanumba, lakini pia Mzee Majuto?
Nikianza na Mzee Majuto ni namna ambavyo tulikuwa tunafanya naye kazi. Yaani kwanza alikuwa anaipenda kazi yake, alikuwa achoki, lakini pia ukifanya naye kazi huwezi kusononeka, utakuwa una furaha muda wote. Lakini pia kwa Steven Kanumba alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anapenda kutoa nafasi kwa vijana wengine. Kwa hiyo nawamisi sana kwa vitu hivyo viwili.
Lakini pia naamini kuna baadhi ya movie ambazo unaziandaa sasa hivi, unahisi katika hizo movie zote ambazo umeziandaa kwamba da, angekuwepo Kanumba hii nafasi angekava, angekuwepo Mzee Majuto hii nafasi angekava. Je, ni kweli au kuna kitu gani hapo unaweza kusema?
Sijawahi kupata muda wa kufikiria kwa namna hiyo kwa sababu Naamini mipango ya Mungu haina makosa, kwa hiyo bado kuna wengine ambao wana vipaji na wana uwezo wa kupata hizo nafasi na kuzifanyia sawa sawa.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho, nawapenda sana mashabiki zangu, lakini mwaka huu sitawaangusha. Lazima tukutane na tuangalie movie kwa pamoja.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Bonage David. Hii ni The Minutes TV. Tulikuwa na mrembo, mmoja kati ya watu ambao wamejaribu kuijenga sana tasnia mwaka 2018, lakini toka uanze kumjua Rose Ndauka. Shout out kwa watu wote ambao mnatupa support. Asante.
Shukran.
Thank you.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.